Naam, hii inaweza ikawa ni surprise kubwa sana kwa wadau wa soka kutoka pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, nikizungumzia Simba Sport Club. Na tetesi za chini chini zinasema kuwa aliyekuwa mtangazaji wa EATV Salama Jabir maarufu kwa jina la CJ ama Salama Jabiri, Salama J, ndiye msemaji mpya wa klabu ya Simba Sport Club baada ya kuondoka kwa aliyekuwa msemaji wao wa zamani Haji Manara na kujiunga na Yanga. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeungana na sisi moja kwa moja kutoka Instagram, Facebook na YouTube, ikiwa ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Basi ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tufahamishane kile ambacho tunacho, na moja kwa moja kutoka Msimbazi tunaambiwa Salama mrithi wa Manara. Mambo kama hayo, angalia rasmi EATV. Ni kwamba tetesi zimesema kuwa aliyekuwa mtangazaji wa EATV Salama Jabiri ndiye msemaji mpya wa klabu ya Simba Sport Club baada ya kuondoka kwa aliyekuwa msemaji wao wa zamani Haji Manara na kujiunga na watani zao Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu kwamba ni siku kadhaa ambazo Haji Manara ameweza kuondoka Simba na kutangazwa rasmi kama msemaji mpya wa Yanga. Sasa tetesi zinaonyesha wazi kuwa Salama ndiye mrithi wa Manara, hii baada ya kuaga rasmi kwenye kituo cha EATV alichokuwa akifanya kazi kwa kipindi kirefu, na za chini chini zinasema Salama ndiye msemaji mpya wa mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo Simba Sport Club, na nafasi hiyo kwa sasa inashikiliwa na Ezekiel Kamwaga kama msemaji wa muda tu ambaye ameikaimu baada ya Manara kuondoka. Sasa hapo vipi vita naiona vikali kati ya Manara na Salama kama Simba watamtangaza Salama kushika nafasi hiyo ya usemaji. Sasa mimi nahitaji pia kurudisha swali kwako. Je, unaona vipi Salama ataweza kufanya hivyo? Basi achia comment hapo chini ili mambo yaende vizuri zaidi niweze kusoma comment yako hapo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata wasaa wa kusubscribe lakini pia kupitia chaneli yetu hii. Basi lakini pia Salama ameweza kuandika maneno haya. Anasema asante kipenzi changu EATV kwa kunipa nafasi ya kuendelea kupaka rangi na kujenga msingi mzuri wa kasri yetu. Sasa umefikia wakati wa mimi kutoka nje na kwenda kuangalia nako wanaishije na kujifunza mengi kutoka kwa ambao nitakutana nao njiani, na insha Allah knowledge ambayo nitaipata itatusaidia mimi na wewe kuzidi kuwa imara kwenye ujenzi wetu wa misingi ya kasri nyingi ambazo tutazijenga huko mbeleni insha Allah. Na kupenda na nashukuru na kuthamini na nakuheshimu sana. Bwana, mambo ni kama hayo ambayo ilikuwa hivyo. Mimi niseme sina la ziada. Endapo bado hujapata wasaa wa kupitia chaneli yetu hii, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wetu wa vipindi vingine. Kwa heri.